Wa Mungu, neno la Mungu linasema tajiri humtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Tunaona hapa kwamba tajiri humtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Automatically tunajua wazi kabisa kwamba siku zote kama umekopa kitu kwa mtu na haujakilipa automatically, na ukiangalia pengine uwezo wako wa kukilipa ni mdogo, kuna namna unakuwa unakosa uhuru. Kwa hiyo kwa kukosa kwako uhuru kuna kufanya unakuwa mtumwa kwake yule ambaye anakudai. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Kwa mfano nakudai ndugu yangu, alafu nakukuta nakula chakula kizuri, hata kama mimi sina shida kwamba kwa nini hujanilipa, alafu nakula chakula kizuri, lakini wewe mwenyewe ndani yako utajisikiaje? Kuna namna hautajisikia vizuri. Umevaa zako vizuri kwa heshima, umependeza safi kabisa, alafu unakutana na mtu ambaye anakudai, eh? Kuna namna unakuwa unakosa uhuru. Yaani unaweza ukawa sawa, ni kweli unavunga, lakini ndani ya moyo wako we mwenyewe kabisa unaona kabisa hauna uhuru. Tunapozungumzia sehemu hii ya tano ya kuepuka madeni yasiyo na hekima, hatumaanishi kwamba uogope kukopa. Hautishiwi na neno la Mungu kukopa, haujazuiliwa kukopa. Kukopa unaweza kukopa, japokuwa neno la Mungu linasema kwamba hautakopa bali utakopeshwa, lakini katika mchakato wa kujenga kukopa kuna uwezekano ukakopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakopa, lakini tahadhari iliyopo ni kwamba usiwe mtumwa sasa wa mtu ambaye amekukopesha kwa kukopa mikopo ambayo haiwezi kulipika, mikopo ambayo unajua kabisa hauwezi kuimudu. Kwa hiyo kama unakopa, kopa mkopo ambao utafanyia biashara, mkopo ambao utafanyia mambo ambayo yanaweza kazalisha pesa yakazalisha pesa nyingine ambayo ikakusaidia uweze kulipa huo mkopo. Ni hatari sana kukopa mkopo ambao unaenda kutumia kwa mfano kwenye kununua simu, gari la starehe au kufanya gharama za sherehe. Ni hatari sana kwa sababu hiyo pesa inapotea, hairudi. Tofauti na pesa ambayo umewekeza kwenye biashara, unajua kwamba biashara itakurudishia pesa, na wewe biashara yako kwa sababu na asset unaendelea kufanya, maana yake utaendelea kwa kumleti na cha kwako pia baada ya kumaliza deni. Na hatari iliyopo ni kwamba inategemea umechukua mkopo kwa lengo gani, umeutumiaje huo mkopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeutumiaje huo mkopo ni jambo la msingi sana, kwa sababu mkopo ni baraka kwa watu wengine. Ndio maana wengine kabla hata muda wa kulipa mkopo hujafika, tayari ana uhakika wa kulipa na anasema kabisa kwamba hapa nalipa faida yangu ni kiasi hiki na nitaongeza mkopo mwingine ili nitanue zaidi biashara yangu. Wakati huo huo kuna mtu mwingine ambaye analalamika, anasema kwamba siwezi kukopa tena. Na hao wote wawili unakuta wamekopa mkopo labda aina moja, sehemu moja, riba moja, lakini mmoja anasema atakopa tena kwa sababu